Sasa mzigo moja kwa moja unaanzia kwa huyu jamaa anaitwa Timothy. Tunamuona yuko anafua nguo za ndani, yani chupi za mkewe. Mchizi anajisemea kwamba mkewe ameongezeka uzito hivi sasa, hata saizi ya chupi zake zinaongezeka sasa hivi. Wakati anamuoa wala hakuwa mnene kiasi hiki, sasa hivi ni anaongezeka. Sasa akiwa anaendelea kufua, akaja mdogo wake anaitwa Goodness. Mdogo wake akafika akamuuliza kwa nini anafua vyupi na kwa nini ameresign kazi bila hata kumshirikisha dada yake. Hakumpa taarifa kwamba anataka kuacha kazi, lakini mchizi akawa anamwambia haimuhusu yeye, kuacha kazi ni mipango yake. Bidada akawa anamlaumu kaka yake ameresign kazi ili aje hapa kwa ajili ya kufua vyupi tu vya mkewe. Na kidogo mkewe anaitwa Angela akawa ametokea ndani. Angela akasalimiana na Goodness, lakini Goodness akamkazia akamwambia kwamba umemfanya kakaangu ameacha kazi na yuko hapa anafua vyupi vyako tu. Kakaangu sio mtu wa kufua vyupi. Inawezekana vipi mwanaume anafua vyupi kwa ajili ya mwanamke? Yaani iko kitu hakiwezekani kabisa. Lakini mchizi akawa anamwambia mdogo wake asepe tu nyumbani kwake, anamtilia kelele tu. Yeye ameamua tu kufua nguo ni za mkewe, yeye hayamuhusu. Lakini Goodness alikuwa anamwakia sana Angela, amemfanya nini kaka yake? Haiwezekani kaka yake awe zoba namna hii afikie hatua ya kufua vyupi na ameacha kazi bila hata kumshirikisha yeye dada yake. Goodness alikuwa anawaka sana, anataka kumpiga wifi yake, lakini brother alikuwa anamuwakia sana na akamtimua. Baada hapo mchizi akawa ameingia ndani na mkewe. Mkewe anamlaumu kwa nini anafua nguo zake. Nguo zote hakuona, hakuona jaketi, hakuona sketi, hakuona magauni, mpaka akafua nguo za ndani kweli. Lakini mchizi akawa anasema ni nguo za mkewe. Hakutaka mkewe awe anavaa chupi chafu, kwa hiyo alikuwa anafua ili awe anabadilisha kila wakati. Na ndio maana akaamua kuanza kufua na vyupi viwe visafi tayari, alafu hizo nguo zingine zitafuata baadaye. Lakini mkewe akawa anamwambia kwamba nilikuomba unifulie chupi zangu, lakini mchizi akawa anamwambia yeye ndo ameamua kufua na msaidia mke wake. Na mwisho mkewe akamuuliza kwa nini ameamua kuacha kazi bila kumshirikisha na kwa nini aache kazi. Na mchizi akasema kwamba ameamua kuacha kazi, anataka kuwa karibu sana na mkewe, hawezi kumsaidia kazi mkewe, afanye kila kitu kwa ajili ya mkewe. Amekaa akafikiria, akagundua kitu cha thamani sana ambacho yuko nacho ni mkewe. Kwa hiyo hakutaka kabisa kumpoteza mkewe, anataka kukaa atenge muda wake kwa ajili ya mkewe. Lakini Angela alivurugwa sana na kumwambia mumewe ameacha kazi ambao walifunga wakasali na wakaomba kwa Mungu ili awapatie hiyo kazi, lakini mumewe ndo ameenda kuacha hiyo kazi. Alivurugwa sana Angela, hajui mumewe amepatwa na nini. Lakini mchizi yeye anaendelea kusisitiza kwamba mkewe anachotakiwa kufanya ni kuamini tu kwenye process ambayo mchizi anaifanya, kila kitu kitakuwa sawa. Mchizi anachotaka yeye ni kuhakikisha mkewe anapoenda kazini, akirudi nyumbani, kila kitu kinakuwa sawa, asiwe na uchovu na nini. Yeye anataka kumjali sana mkewe. Lakini Angela alikuwa amepagawa sana, na mchizi akamuomba mkewe afuatane kwenda dukani, kwa sababu alisema kuna watu wanamletea mizigo, yeye aende akamsaidia kuipaki hiyo mizigo na kupanga, na kama hawajaileta basi yeye atamsaidia kwenda kufata na kuileta pale store. Na mida baadaye mchizi amejitika mizigo safari ya kuelekea dukani kwa mkewe. Mwenyewe anafurahi kinoma, roho kwatu hawazi kabisa. Baada ya kufika hadi golini kwa mkewe, wanapangapanga mizigo na nini, na akaja huyu mama mmoja ni mteja amekuja kununua bidhaa. Baada ya kuja pale akawa anamuuliza bidada kwamba huyu ni mfanyakazi wake mpya. Bidada akamuuliza na ndevu zote hizo? Huyu sio mfanyakazi, ni mume wangu. Mteja akawa anashangaa tu, imekuwaje mume wake amekuja kazini? Akasema ni mume wangu leo ameamua kunifuata kazini kuja kunisaidia. Na mchizi akawa anazungumza na mteja kwamba karibu sana, tunatukusaidie nini, tunauza vitu kibao, tukusaidie hiki na kile. Lakini bidada akamwambia mumewe aende tu nyumbani, inatosha. Mchizi akasema yeye anataka kumsaidia, asimfukuze, ampe mopo, adeki, afanye kila kitu, anataka kumsaidia. Bidada akamwambia mumewe arudi tu nyumbani. Mchizi akaenda nyumbani akamwambia mkewe kwamba anaenda kumpikia chakula. Mida usiku bidada amerudi nyumbani, mchizi ndo anaandaa chakula. Akamwambia mkewe amewahi, chakula ndo kwanza anaandaa mezani. Mkewe akamwita mumewe, akataka wazungumze kwa nini ameamua kuacha kazi. Lakini mchizi msimamo wake ni ule ule, kwamba anataka kumpa kipaumbele mke wake na si vitu vingine. Anataka kuwa karibu na mkewe, amsaidie mkewe anavotoka kazini, akifika nyumbani anakuwa amechoka. Akifika kama hivi chakula kipo tayari, basi yeye anajisikia amani. Yaani maisha ni kusaidiana. Wakaongea sana, lakini mwisho wa siku Angela akamwomba mumewe kesho arudi kazini, akazungumze na bosi wake amrudishie nafasi yake aweze kuendelea kufanya kazi na sio kukaa nyumbani tu na kufanya upuuzi ambao yeye anaufanya. Alimuomba sana na mchizi akawa amekubali. Sasa leo mchizi amepoa hapa anacheza draft na washikaji. Baada ya mkeo kurudi aligomba sana, akamwambia mumewe anamhitaji ndani. Wakaenda ndani, mchizi akapiga magoti kama kawaida, Anaomba msamaha kwa mkewe. Mkewe akamuuliza kwa nini anapiga magoti, na mchizi anamwambia mkewe anashauti sana, aongee taratibu tu. Akamuuliza kwa nini hajaenda kazini na yupo pale na watu wale ambao hawana kazi. Lakini mchizi msimamo wake ni ule ule, kipaumbele chake ni mkewe, anataka kuwa karibu na mkewe na hakikishe mkewe anamhudumia na kumjali. Anataka kumpa muda mkewe. Lakini Angela alikuwa ni mtu ambaye amevurugwa sana, hamuelewi mumewe ana shida gani. Kwa nini amekuwa hivi? Ni mtu ambaye alikuwa na kazi yake safi tu, lakini kwa nini amekuwa hivi? Na leo mchizi kama kawaida yake anafua nguo za mkewe shidilia na nini, na kuna jirani akawa anamuongelesha, akamuuliza kwa nini hajaenda kazini leo. Lakini mchizi akasema kwamba ameacha kazi, anataka kuwa karibu na mkewe na hakikisha anamhudumia mkewe. Kila anachotaka mkewe awe anakipata kwa wakati. Ndio kusaidiana huko. Kwenye ndoa kuna kusaidiana. Yeye anataka kumsaidia mkewe. Mkewe anavyoenda kazini, yeye akiwa nyumbani anafua, anasafisha nyumba, anafanya kila kitu kwa ajili ya mkewe. Jirani ikabidi asepe tu. Sasa bidada akiwa ofisini kwake, kuna mama mmoja akaja kununua bidhaa. Mwisho wa siku akamwambia kile anachokifanya mumewe sio kitu kizuri, kwa sababu vitu ambavyo anavifanya watu wanamuona na sasa wanamcheka na wanatangaza nje. Majirani wanatoa ndani taarifa, wanapeleka nje kwa watu. Anatakiwa kupambana sana kuhakikisha mumewe aendelee na ile tabia. Na mchizi leo akawa amekutana na mshikaji wake mmoja ofisini, akamuuliza kwa nini haonekani kazini. Mchizi akamwambia kwamba ameamua kuacha kazi ili kuipa muda ndoa yake na mkewe. Mshikaji akamwambia tunaweza tukafanya kazi na ndoa zetu zikaenda vizuri tu, tukawapa muda wake zetu na familia pia. Lakini mchizi aliendelea kung'ang'ania kwamba yeye ameamua kufanya hivyo ili ampe muda mkewe na yeye afanye kazi yoyote ile. Kwa sasa yeye ni mume wa nyumbani. Na akamwambia mshikaji wake kwamba anawahi nyumbani aende akaandae chakula kwa ajili ya mkewe. Akasepa. Yaani Timothy hataki kabisa kusikia kuhusiana na masuala mazima ya kazi. Leo Goodness akaja hadi nyumbani kwa kaka yake, amemkuta kaka yake anaandaa chakula kwa ajili ya mkewe na akamwambia amekuja anataka kuzungumza naye. Akamwambia kaka yake kwamba amezungumza na meneja na amesema kwamba nafasi yake bado ipo, anatakiwa arudi kazini aendelee kufanya kazi yake kama kawaida. Lakini Timothy hakutaka kabisa kumuelewa mdogo wake. Akamwambia yeye ameshaamua kufanya maamuzi yake ambayo ameshayafanya tayari, hawezi kurudi tena kufanya hiyo kazi. Yeye anachotaka kufanya ni kumhudumia mkewe tu basi. Na akamwambia ndugu yake aende tu nyumbani kwake. Sasa Goodness baada ya kutoka nje akakutana na Angela na akawa anamwakia sana kwamba kaka yake hali ambayo anaipitia hivi sasa yeye ndo sababu. Wakati anamtambulisha kwa kaka yake, kaka yake hakuwa vile, alikuwa ni mtu ambaye anajielewa vizuri tu na alikuwa anafanya kazi zake kama kawaida. Lakini baada ya yeye kumtambulisha tu na kumuoa, kaka yake amekuja kuwa mtu kama yule, haeleweki, hataki kazi, hakuna chochote anachotaka kukifanya. Lakini Angela alikuwa anajitetea kwamba yeye ni shoga yake na yule mwanaume wake hawezi kumuumiza, hawezi kufanya chochote kile kwa ajili ya mwanaume wake, anampenda sana. Sasa leo mchizi anatoka zake sokoni, akapita mtaani akakuta kuna vijana hapa wanagombana, ngumi zinapigwa kweli kweli. Mchizi akajishobokesha kwenda kuwaamulia, lakini alichokutana nacho, alipigwa gongo moja chali, shobo tu, ugomvi haumuhusu anaingilia, na wajumba wakamkimbia. Baada hapo akafuatwa na mkewe, akawa anamlaumu kinoma. Kila siku alikuwa anamwambia arudi kazini, lakini ona mambo ambayo yamemkuta. Angekuwa anaamka asubuhi anaenda kazini, haya mambo yasingemtokea kabisa. Lakini mchizi akamwambia ni kwamba aliwakuta vijana wanapigana barabarani, yeye akaenda kusaidia maisha yao. Kama yeye asingeenda pale wangeuana. Na mkewe akamwambia wangeuana, na wakati na wewe pia umetoa kafara maisha yako, angalia walivyokufanya. Wakagombana sana hapo, na mkewe akamwambia kesho anaenda kazini, hataki asitake, kesho anarudi kazini. Mchizi alibaki kumwangalia tu mkewe. Sasa leo tunamwona mchizi yuko zake anaandaa mapishi jikoni na mkewe yuko pembeni anamzumu tu. Mchizi anajichekesha chekesha hapo, lakini mkewe anamwangalia mumewe, yani anaona kabisa kuna kitu hakipo sawa kwa mume wake. Bidada alikuwa analia machozi. Kwa nini mumewe amekuwa namna hii? Imekuwaje? Kipi ambacho kimesababisha mume wake kuwa namna hii? Na ndipo tunarudishwa nyuma, tunamuona bidada akiwa amepoa. Leo ni siku yake ya kuzaliwa, lakini amesubiri sana, amesubiri vya kutosha, mumewe hajatokea mpaka sasa hivi. Na mwisho akaamua kukusanya virago asepe, na mchizi Timothy ndo anarudi usiku huu. Akapiga magoti kumuomba sana mkewe kwamba alijaribu sana kuweza kuwahi kabla ya muda huu, lakini kuna kitu kilijitokeza ofisini ndo maana amechelewa. Mkewe akamwambia amesubiri mchana wote, amesubiri usiku wote huo, ndo mumewe anarudi muda huu, siku yake yeye ya kuzaliwa. Mume ndo anarudi usiku kama huu. Ameangalia hata saa yake ni saa ngapi?
Hata simu alikuwa akipiga haokoti. Lakini mchizi alibaki kujitetea kwa mkewe, lakini mke hakumuelewa kabisa mumewe. Hali iliendelea kuwa hivyo hivyo, mke anamsubiriaga sana mumewe mpaka mida ya usiku mwingi sana. Mume ndo anarudi kutoka kazini. Bidada anachukia kinoma. Lakini isitoshe, hata muda ambao bidada alikuwa anahitaji unyumba, mchizi alikuwa mtu ambaye amechoka sana. Akawa anamwambia mkewe kwamba yeye amechoka, ila mke ndo hivyo tena anataka mechi ipigwe. Lakini mchizi amechoka sana, anamuomba mkewe ampe muda wa kupumzika. Lakini bidada na yeye mambo ndo hivyo, anahitaji kupewa haki yake. Na leo mchizi akiwa anatoka ofisini anazungumza na mfanyakazi mwenzie, mkewe akawa amewakuta. Kwa hiyo baada ya kuwakuta, bidada akapiga mahesabu moja kwa moja kwamba mumewe anamchiti na wanawake wengine huko ofisini. Baada ya kurudi nyumbani paliwaka kinoma, lakini mchizi akawa anamwambia, unahisi kama ningekuwa na kuchiti ningekuchiti hadharani namna ile? Lazima ningefanya kwa siri tu. Lakini mke hakutaka kuelewa, aliamini mumewe anamchiti moja kwa moja. Sasa leo Angela golini kwake akaja huyu bidada mmoja anaitwa Sugar. Sugar ni mdada fulani hivi ambaye anajihusisha na masuala fulani hivi ya uganga. Bidada akawa anazungumza na Angela na mwisho akamwambia anaonekana kama mtu ambaye hana nuru kabisa usoni mwake. Angela akawa anasema yuko sawa tu, lakini anahisi kama kuna kitu hakipo sawa kwa mumewe. Sugar akawa anamwambia mumewe labda anakuchiti, atakuwa na wanawake wengine tu. Lakini bidada Angela yeye alikuwa anasema kwamba anamwamini sana mume wake, hawezi kufanya kitu kama hiko kwake. Na ndipo Sugar akawa amemshauri bidada kwamba kuna kitu anatakiwa kukifanya ili kuweza kumfanya mume wake atulie. Bidada akamwambia lakini yeye na masuala ya ushirikina ni tofauti sana. Yeye akamwambia sio ushirikina, ni wanafanya tu ili mume atulie na amuone mkewe. Na Sugar leo akawa amekuja hadi nyumbani kwa bidada, akapewa picha ya mchizi Timothy. Sugar akazungumza na bidada akawa anamwambia kwamba watatumia asali, watachanganya na hivi vitu vyote ambavyo vipo hapa ili waweze kufanya jambo lao. Lakini bidada alikuwa na wasiwasi sana, anasema yeye na masuala ya ushirikina hawezi kabisa. Sugar akawa anamwambia usio ushirikina, kwani wewe asali huijui, sukari huijui, mwiko hujui? Hivi vyote ndo tutatumia kuvichanganya hapa, ushirikina uko wapi hapo? Na akamuuliza yupo kwenye siku zake. Bidada akaitikia, akasema damu ya mwanamke ambaye yupo kwenye siku zake ndo inatakiwa. Kwa hiyo watatumia damu yake, watachanganya pamoja, alafu atampatia mumewe. Baada hapo kila kitu kitakuwa sawa. Na Sugar akaanza kuaguagua maneno yake, akamwambia bidada afuatishe kile ambacho yeye anakisema. Na ndipo tukarudi kwa bidada ambapo tulimuona akiwa analia. Na leo bidada nenda zake kibaruani, mchizi akawa anamfuata kwa nyuma, mkewe anataka wafuatane waende dukani. Lakini mkewe akawa anamwambia mumewe atulie tu nyumbani asimfuate. Lakini Timothy hakutaka kuelewa, anataka aende akamsaidie mkewe golini kwake. Angela alimuomba sana mume wake arudi nyumbani, lakini mchizi hakutaka kabisa kuelewa, anataka aende na mkewe. Sasa akiwa anakurupushana hapa, jirani akawa ametokea akamwambia unamdhalilisha mumewe. Unachotakiwa kufanya kama kuna ugomvi kati yako na mumewe, mnamalizia ndani kisirisiri, hakuna mtu ambaye anaweza kujua. Hapo unachokifanya ni kujidhalilisha. Jirani akasepa, akawa anamwambia yote umeyasababisha wewe, nenda ndani basi. Na akamtimua mchizi aende ndani, lakini hakufanikiwa. Ikabidi awe anamfuata nyuma nyuma hapo tu mkewe. Na baada ya pale Angela akaenda moja kwa moja hadi kwa Sugar na akamwambia Sugar amsaidie kinachoendelea kwa mume wake sasa hivi, yeye alizishwi nacho. Yeye hakuwamaanisha mume wake aache kazi, alitaka mume wake awe anamuona yeye tu, aachane na wanawake wengine. Lakini hatua ambayo imefikia mumewe ameacha kazi, yupo tu nyumbani, amekuwa lofa, yani amezubaa tu, limbwata limemkolea. Amsaidie namna ambavyo anaweza kutoa kile kitu. Na ndipo akamwambia namna ambavyo ametumia kumwekea kile kitu na ndo namna ambavyo inatakiwa kufanyika. Kwa kweli tumika damu ya hedhi, basi inatakiwa damu ya hedhi. Bidada akasema ana miezi kama mitatu hivi hajawahi kuona hedhi yake. Wakamuuliza una ujauzito? Akasema ni masuala tu ya afya, ndo shida hiyo inayompelekea yeye kutokupata siku zake. Basi akamwambia akipata siku zake aje na damu, watatoa tu. Akamuuliza vipi kama sitaona damu yangu milele? Akamwambia mumeo ndo atabaki kuwa hivyo. Lakini baadaye akaja akamwambia kwamba kuna option mbili, mumewe aume ugonjwa mpaka afe, ama yeye aende akakonfesi ukweli kwa mume wake, yani afunguke ukweli wote kwa mumewe kwamba amemwekea limbwata. Bidada baada ya kutoka pale alikuwa amevurugwa kinoma, yani haelewi. Akarudi hadi golini kwake na akamkuta mume wake anapiga stori na raia, yani haelewi kabisa, mchizi anaona nomo tu.
Wakiwa nyumbani, bidada alikuwa anamwangalia sana mumewe. Angela anampenda sana mume wake, lakini hali ambayo yuko nayo sasa hivi alizishwi nayo kabisa, yani haamini kama huyu ndo mume wake. Akawa anamuomba sana msamaha. Mchizi akawa anamwambia hakuna haja ya kuomba msamaha, kama chakula hujakipenda mimi nitaenda jikoni nitapika chakula kingine. Sasa Goodness akawa amewaita wazee waje mpaka hapa nyumbani, wakawa wanazungumza kwamba bidada kuna kitu amemfanyia mume wake, na kama vipi basi bidada anatakiwa aape, na kama ni kweli basi atakufa. Lakini mchizi akawaka kinoma na akawatimua wazee wasepe, akawaambia wasije tena nyumbani kwake. Na ndipo Angela ikabidi arudi moja kwa moja hadi kwa Sugar, akamwelezea kila kitu kwamba kuna wazee walikuja wanataka yeye aape, na asipofanya hivyo anaweza akafa. Lakini Sugar akamwambia namna pekee ya kuweza kulitatua hili tatizo ni kufanya kile ambacho nilikwambia. Fanya kile ambacho nimekuambia, ukipata damu njoo tutamtoa mume wako kwenye hiyo hali, ama la uende ukakonfesi ukweli kwa mumeo. Lakini bidada aliona njia ya kukonfesi ukweli ni njia ngumu sana kwa upande wake, hawezi kabisa kufanya kitu kama hiko. Lakini Sugar akamwambia hili ni jambo la kawaida, wanawake wengine wadogo wadogo unaowaona huko mtaani kama wewe ndio hichi kitu ambacho wanakifanya. Sasa sijui kwa nini wewe unachanganyikiwa namna hiyo. Bidada ikabidi aanze kuzama mitandaoni, anasoma namna ya kuweza kuirejesha mtu kupata hedhi yake. Akawa anatengeneza juisi mbalimbali, anakunywa chungu kinoma, ili mradi tu aweze kupata hedhi yake. Mida usiku tumbo linamuuma na nini, lakini wapi. Goodness hakumpa muda wa kupumua kabisa Angela. Alikuwa anamfuata hadi dukani kwake na anamsema kinoma, yani kwamba ni rafiki yake na amemfanyia kitu kibaya namna ile kakake. Wakati anamkutanisha na kakake, kakake alikuwa mzima kweli kweli. Kwa nini kakake awe hivi sasa hivi? Lakini Angela alikuwa anajitetea kwamba hajafanya kitu kibaya kwa kakake, ni anampenda sana mume wake. Goodness alikuwa anampiga sana mikwala. Angela ikabidi arudi tena hadi kwa Sugar. Alilalamika sana kwa Sugar, lakini Sugar akamwambia njia pekee ni zile zile ambazo yeye amemwambia, anatakiwa afanye hivyo tu. Na leo Angela akamwita Goodness akiwa na mumewe, akaanza kufunguka ukweli wote wa kile ambacho amekifanya kwa mpenzi wake. Alikuwa anahitaji nafasi, anahitaji muda wa kuwa na mumewe, lakini alikuwa anakosa huo muda. Aliomba sana, alilalamika sana, lakini kila siku mumewe alikuwa ni mtu ambaye yuko bize sana. Alikuwa anakosa muda kabisa wa kuwa na mumewe. Anapomhitaji mume hayupo. Kwa hiyo ndio maana akafanya hiki ambacho amekifanya, lakini anampenda sana mume wake. Sasa akiwa anafunguka ukweli, tunaona kuna vitu vinatoka kwa mchizi. Yaani mchizi kama anaanza kurejea kwenye fahamu zake. Baada hapo mchizi akauliza hiki nini kinaendelea hapa? Na Goodness akasema kaka, umerudi kwenye fahamu zako, na akampanga ukweli kwamba mkewe amemwekea limbwata. Yaani kila kitu ambacho umekisikia alichokisema kwamba alikufanya ukawa unafanya usafi humu ndani, unakosha vyombo, unafagia compound na kila kitu ni kweli mtupu. Hakuna ambacho amedanganya. Bidada akabaki kuomba msamaha tu kwa mumewe. Goodness akamchukua kaka yake akarudi hadi kibaruani, lakini wakaambiwa kwamba kwa sasa nafasi ya kufanya kazi hakuna, nafasi yake kuna mtu ameshapewa, lakini kama kuna jambo lingine litakuja likatokea ataweza kumjulisha. Lakini nyumbani Angela alikuwa ni analia tu muda wote. Kitu ambacho amemfanyia mumewe sio kitu kizuri. Mchizi akiwa anarudi njiani anakutana na majirani wanamcheka na nini, na baada ya kufika nyumbani akakutana na jirani mmoja anampa mfuko na pesa amwendee sokoni. Yaani wakati huo mchizi limbwata limemkolea, alikuwa anatumwa tu. Wewe ukijisikia tu kumtuma unamtuma popote pale unapotaka na mchizi anaenda. Lakini jirani leo akawa anashangaa mchizi anakaza, hataki chochote kile. Baada ya kurudi ndani mchizi akazungumza na mkewe akamwambia kwa nini amemfanyia hiki alichokifanya. Wakati alikuwa anampenda na akamwambia anahitaji muda, apambane apate nafasi ya juu ili aweze kupata muda mwingi wa kuwa na mkewe. Na wakaongea wakakubaliana kwa nini amefanya kile ambacho amemfanyia. Lakini mkewe alibaki kumwomba msamaha tu mume wake. Alikuwa anamhitaji sana mume wake, hakuwa na namna nyingine ya kufanya. Mchizi akasepa, lakini bidada alibaki kumwomba sana msamaha mume wake. Mida baadaye akamfuata mumewe chumbani kumpelekea chakula, lakini mchizi akakikataa kile chakula akasema kwamba umetia dawa nyingine, si ndio? Bidada akamwambia niamini mimi, hakuna iko kitu. Na leo Goodness akaja hadi kwa kakake akamwambia amerejeshwa tena kibaruani. Mchizi akaingia ndani akachapa pamba wakasepa. Mida ya baadaye bidada akamfuata mumewe akalia sana na kumwomba msamaha kwa kila kitu ambacho amemfanyia. Lakini mchizi akamwambia kwamba nilikuoa nikawa nafanya kazi na pambana ili usijutie kuwa na mtu kama mimi na binti wa aina yako. Kwa nini ukaenda kuunda urafiki na mtu kama Sugar?
Unajua kwa nini watu wengi wanampinga? Unajua kwa nini hana marafiki wengi? Ni kwa sababu ya tabia zake za ushirikina. Kwa nini ukamfanya kuwa rafiki yako? Lakini bidada alilia sana na kuomba msamaha kwa mume wake kwamba amekosea, anajua amekosea. Na mchizi akataka kumwacha mkewe. Bidada akamwambia kwamba hana mtu yoyote anayemfahamu zaidi ya kwake yeye. Hana rafiki yoyote yule. Yeye ndo kitu cha muhimu sana kwenye maisha yake kuwahi kuwa nacho. Akimwacha nafikiri ataishi vipi ama ataenda wapi? Na mwisho mchizi akawa amemsamehe mkewe. Sasa leo mlango ukawa umegongwa, kwenda kufungua, Shuga huyo hapa. Anajichekesha tu, Angela, Angela. Bidada akamvuta chemba na akamchimba mikwala kwamba leo huyo mwanzo na mwisho kuja nyumbani kwake, hata kukisogelea kitu chochote ambacho kinahusiana na bidada. Shuga akawa anashangaa, anamwambia niangalie vizuri, ni mimi Shuga. Lakini bidada hakutaka kuelewa, akamtimua Shuga asepe nyumbani kwake. Mchizi alikuwa anachungulia tu dirishani. Baada ya kurudi ndani akamuuliza nani yule, bidada akasema hakuna, sio mtu wa maana. Wakawa wanasepa, anamsindikiza mumewe kazini. Lakini baada ya kufika nje wakakutana na Goodness. Goodness akamaindi kinoma, akamwambia kaka yake bado ameamua kuchagua kurudiana na huyu mwanamke. Bidada akapiga goti chini na kuanza kuomba msamaha kwa shoga yake. Alimuomba sana msamaha shoga yake kwa maana ndio rafiki pekee ambaye yuko naye. Akamwambia tu kuja kurudia tena hiki ambacho amekifanya. Na bidada akamsamehe shoga yake, akamwambia asije akarudie tena kufanya hiki ambacho amekifanya. Wakawa wamesamiana pale, na mwisho mchizi akamchukua mdogo wake wakasepa zao kwenda zao kibaruani. Hadi kufikia hapo sina la ziada. Ndio nimeumaliza huu mzigo wa kuitwa Love Potion. Niandikie umeuonaje huu mzigo ama umejifunza nini kwenye huu mzigo. Mimi naitwa Majis Junior. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Till next time. Ciao.